Na usichoke. Fa idha alladhi, tahamaki yule mtu ambaye bainaka wa bainahu adawatun, baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamimun, anaweza kuja kubadilika siku moja, ukawa wewe umempa lesson, akaja akageuka kwako akawa ni rafiki wa kukufia uchungu. Sasa huyu jamani, nimemfanyia mengi mabaya, lakini muungwana bado hajanirudi vibaya, hajanirejeshea. Kwa kweli sikupaswa kufanya hivi. Sasa kama kile ulichokifanya kitamfunza yeye, na si lazima yeye tu, wengine pia watafundishika kwa kile utakachofanya wewe. Faida ndo inayotafutwa, itapatikana faida. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamim, unaweza ukamteach lesson huyu akaja akabadilika, japo kwa siku za baadaye akaja akawa rafiki yako wa kukufia uchungu. Wama yulaqaha, lakini hawafikii levo hizo, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira na wachache. Wama yulaqaha, na hawawezi kufikia viwango hivyo, illa dhu hadhin azim, isipokuwa anayefikia huko, huyu ni mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kafanyiwa maovu akajibu ungwana, kachukua hatua zenye tija, zina manufaa, hazina madhara kwa wengine. Huyu ndo anakuwa ni mwenye subira. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii viwango hivyo isipokuwa watu wenye subira. Kama ni hasira, hata Allah anafanyiwa mambo anakasirika, lakini hasira zake hazimpelekeshi akachukua hatua za kukurupuka. Ndo maana anajiita yeye miongoni mwa majina yake ni mwenye subira, asabir au sabar. Na ndo maana pia Allah akasema inna Allaha ma sabirin, Allah yuko pamoja na watu wenye sifa ya subira. Yeye anayo subira. Sasa kama na katika viumbe wake huku wako yanayowafika wakachukua hatua za kiungwana wakawa wavumilivu, wanakuwa wako pamoja na Allah. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii viwango hivyo ila wenye subira. Wama yulaqaha, na hawafikii viwango hivyo illa dhu hadhin azim, isipokuwa yule mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah ndio wanafikia hivyo. Kwa hiyo hebu tendeni wema, japo wewe uko kwenye mazingira ya kutendewa maovu, hebu wewe tengeneza wema wenye manufaa kwa wengine, kuwa ni mtu mwenye manufaa. Kuna msemo wanasema watu wa falsafa, khairu nasi anfa'uhum linnasi, mtu mwema mbele ya Allah ni yule mtu mwenye manufaa kwa watu wengine. Kuwepo kwake duniani, uhai wake una manufaa kwa watu wengine, wananufaika watu kwa kuwepo kwake. Wengine hufa wakaliliwa sana na watu, wala si watoto wao wala sio ndugu zao, kwa sababu walikuwa ni watu wenye manufaa. Sasa kaondoka, wepesi tulokuwa tunaupata kwa kupitia huyu tutaupata wapi? Umefahamu? Dini ndio inafunza hivyo, na hawa walifunzwa kwenye kitabu chao mambo haya, la taabuduna illa Allah. Masala ya ibada msiyafanye popote, msimfanyie yoyote ibada ila Allah peke yake. Allah ndo maabudu bihaqi peke yake. Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili munatakiwa muwatendee ihsani. Na ihsani tumeambia ni wema, kila unaojua wewe wema, wewe kuwa mtoto mwema sana kwa wazazi wako. Huu wema sasa ni mtambuka, mpana sana, hauishii kwa wazazi tu. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni ihsani. Wadhil qurba, na ndugu zenu wa karibu. Ndugu kwa upande wa ndugu zako baba mmoja mama mmoja, ndugu zako baba mmoja, ndugu zako mama mmoja, ndugu jamaa wa baba, ndugu jamaa wa mama, wote ni dhil qurba. Wewe kuwa ni mtu mwenye maana kwenye familia yako, watu wako uwafanyie ihsani. Hiyo ihsani unafanyia wazazi, uwafanyie na watu wako wa karibu. Kama ingelikuwa ili somo limeeleweka, Waislamu wakaishi hivi, Usingekuwa na matatizo yoyote hapa. Masala ya watu kila siku kuwa wanakashifu sura zao kwa kuomba. Kila familia iwe na utamaduni wa kukaa ikajikagua yenyewe. Shida za ndugu zenu ndani ya familia mzitatue kama familia. Kwa hiyo ihsani ni neno pana, tumeambiwa lifanywe hili kuanzia ngazi hiyo ndogo ya familia. Waliyatama, muwafanyie ihsani na watoto mayatima walioondokewa na wazazi wao wakawa hawajafikia umri wa kujitegemea. Na hawa mayatima wanaanza huko huko kwenye ngazi ya familia. Kwenye Suratul Balad imefafanuliwa, yatiman dha maqrabatin, unatakiwa umtunze mtoto yatima haswa aliye karibu na weye. Kafa kaka yako, kafa mdogo wako, usiseme mimi hiyo mitoto ipelekeni kwa bibi yao, ipelekeni kwa nani. Wewe sasa ami, wewe sasa mjomba, kama uwezo unao mchukue huyu mtoto ambaye kafiwa, umtunze kama unavyotunza wanao. Yatima dha maqraba, umtunze yatima haswa aliye karibu na wewe kwa nasabu. Yule aliye karibu na wewe ndo wewe mwenyewe wa karibu, ndo muhimu zaidi wa kumtunza huyo. Umfutie majonzi ya kuondokewa na baba. Akiona wenzake wakija baba zao nyumbani, baba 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 niletee zawadi, yeye anajisikia mnyonge sana, hana baba, anaambiwa baba yako kafariki. Umfute machozi, umuondolee feeling mbaya kichwani. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akalalamikia hifadhi yake kwenye masomo ni mbaya, anasomeshwa kitu mara nyingi alafu msahaulifu sana. Kaja kwa Mtume kuomba dawa, sasa nifanyeje nifahamu haya masomo? Akaambiwa at'imi ta'am wamsah ra'sa al-yatim. Kutatua tatizo hilo, kuwa mkarimu sana, wasaidie watu maskini chakula. Na la pili, upanguse kichwa cha mtoto yatima, wamsah ra'sa al-yatim. Sasa mashu ra'si al-yatim sio uende ukamshike hivi. Hichi kichwa humu kina mawazo mengi ndani, anafikiri yule mtoto, haswa akiwa kwenye mazingira akawaona wenzake wenye baba zao, yeye hana. Kuna vitu vibaya vinajengeka ndani ya kichwa chake, makuzi yake yanakuwa sio mazuri. Umuondoshee wewe fikra hizi, awe na yeye anajisikia ana mzee, anajua pahala kwa kupeleka malalamiko yake, maombi yake. Wenzake anasema baba niletee ice cream. Yes, anauliza sameni, mwambie nani aniletee ice cream hapo. Sasa kama wewe unaweza kuletea wako ice cream, na yeye muorodheshe katika wanaoletewa ice cream, umuondoshee kufikiri vitu vibaya vitakavyompa makuzi mabaya. Ndo kupangusa kichwa cha mtoto yatima. Usiruhusu katika kichwa chake akawa anafikiri fikra mbovu mbovu zikampa makuzi mabaya. Ukifanya amali kama hizi, Allah anakurahisishia akili yako. Ndo mambo mema haya, ndo husnul khuluqi, tabia nzuri. Kwa hiyo kuweni watu wema kwa wazazi wenu, na kuweni watu wema kwa ndugu zenu wa karibu, na kuweni watu wema kwa watoto mayatima. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani wema. Wadhil qurba, na ndugu zenu wa karibu muwafanyie wema. Kila mtu awe mwema kwao. Waliyatama, na watoto mayatima, hasa wakule kwenu kule, muhakikishe hao watoto mnawatunza vizuri, wafanyeni ihsani. Walmasakini, na watu wengine maskini tu wenye shida za maisha, wasaidieni kunasuka kwenye umasikini. Waqulu linnasi husna, jengine wakaagizwa kwenye kitabu chao, mkiongea kwenye masala yenu ya kijamii, ongeeni lugha nzuri na watu, watu semeni nao maneno mazuri. Mkishafanya hayo, wa aqimu salata wa atu zakata, ikafungiwa maagizo haya, simamisheni swala, ambayo haya ndiyo mahusiano baina ya kiumbe na Mola wake. Ndio njia pekee ya mahusiano na mawasiliano kwa kiumbe na Mola wake ni swala. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih, Swala ndiyo link of communication baina ya kiumbe na muumba wake. Tengenezeni hili, muwe na mahusiano, live communication baina yenu na Mola wenu. Wa atu zakata, na muwe na utamaduni wa kutoa zaka. Yani hii kila mtu anatakiwa awe na bidii ya kufanya kazi, biashara, kitu cha kukupatia wewe kipato. Akiba yako unayoiweka ikifikia kiwango fulani na kwa muda fulani, inakuwa inatakiwa itolewe zaka. Kwa hiyo kila mtu achakarike katika kutafuta chumo lake la halali, na akiba yake ikifikia vigezo awe ni mwenye kutoa zaka. Kama watu watakuwa na bidii ya kufanya kazi na wakajiwekea akiba alafu wakatoa hiyo zaka, maisha ya watu yanakuwa mepesi kabisa duniani kabla hawajaingia huko peponi. Kwa hiyo hii swala ni haki ya Allah juu ya waja wake, na zaka ni haki ya wanadamu wenyewe kwa wenyewe, Waislamu. Zikitekelezwa hizi, maisha kwa ujumla yanakuwa mazuri tu. Imeanzwa na kuelekezwa hizo tabia njema, halafu ikamaliziwa kwa kufungiwa msimamishe swala na mutoe zaka. Mara nyingi haya hutajwa pamoja kwenye Qur'ani, as-sala wa zaka. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, bimaana mziswali vile inavyotakiwa ili yapatikane yale manufaa yake. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Thumma tawallaitum, kisha mmechukua ahadi hizi na maagizo haya yenye uzito. Thumma tawallaitum, alafu nyinyi wana wa Israeli mkapuuza, hamkutekeleza chochote katika haya, kuanzia kumwabudu Allah mmekataa, na haya mengine ya kijamii pia hamkutekeleza. Thumma tawallaitum, kisha mkapuuza. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache sana miongoni mwenu. Wa antum muridun, mmefanya kosa la kutokutekeleza haya kwa dharau, mumepuuza kwa maksudi, si kwa sababu hamjui. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil ay udhkuru hina akhadhna ala aslafikum, kumbukeni enyi wana wa Israeli mliopo sasa, kwa kutumia mafunzo ya kitabu chenu kilichotumwa kwenu. Hina akhadhna ala aslafikum, pale tulipochukua kwa watu wenu waliotangulia kabla yenu huko nyuma. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, tulichukua kwa watu wenu wazee wenu wa huko zamani, alahda almuakkada ghayata taakidi, tulichukua kwao ahadi iliyokuwa na msisitizo, upeo wa msisitizo, ahadi yenye uzito wa kiapo. Ahadi yenyewe ilikuwa iko katika mfumo huu: la taabuduna illa Allah, tuliwaagiza hampaswi nyinyi kumwabudu yoyote ila muabudu Allah peke yake. Bian, tulichukua ahadi yenye uzito wa kiapo ya kwamba la taabudu ghaira Allah, kama watu mlioletewa mtume na mkapewa kitabu chenye muongozo, hamutakiwi kumwabudu yoyote zaidi ya kumwabudu Allah peke yake. Hizo ndo ahadi zenyewe. Wabilwalidaini ihsana, mkeshakaa katika ibada mkamwabudu Allah, mnatakiwa muwe ni watu wema kwa wazazi wenu. Kila mtu anayejisikia kazaliwa awe ni mtoto mwema mwenye manufaa kwa wazazi wake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili baba na mama muwafanyie ihsani. Yani maana yake wa amarnahum, tuliwaamrisha hao babu zenu huko nyuma waliopita, bi an yuhsinu ila alwalidaini ihsana, wakishamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha, jukumu lao la pili wawafanyie wazazi wao ihsani kadiri iwezekanavyo. Hii ihsani baada ya wazazi, wadhil qurba, wafanyiwe pia na ndugu wa karibu, ndugu wako wa karibu, wa kuumeni na wakukeni na wale uliozaliwa nao. Waliyatama, na watoto mayatima wafanyiwe ihsani vile vile, haswa walio karibu. Msikimbilie kurithi tu mali, lakini na kile wanachorithi hawa mayatima muwatunzie, Msikiharibu mpaka wakiwa wakubwa mje muwakabidhi mshakizalisha. Watoto mayatima. Habari za mayatima zimezungumzwa kwenye sura ya 4 kule. Walmasakini, na mufanye ihsani kwa watu masikini pia. Wabilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini, wazazi wawili muwafanyie ihsani pamoja na ndugu wa karibu, mayatima na masikini. Yani wa an yuhsinu aidan, tumewaamrisha wafanye ihsani pia ila alaqribai, kwa ndugu zao wa karibu. Waliyatama, na wafanye ihsani kwa watoto mayatima. Alladhina mata abauhum wa hum sigharun, mayatima ni wale watoto ambao wamekufa baba zao, wao bado ni wadogo, bado wako kwenye umri tegemezi. Muwatunze kama ambavyo wangetunzwa na baba zao. Walmasakini, pia mufanye ihsani kwa watu masikini. Alladhina, masikini ni watu ambao ajizu anil kasbi, pato lao halitoshelezi, pato lao halitoshelezi kuwakimu kwenye mahitaji yao ya lazima. Kwa hiyo wale wenye kingi wawaangalie na hawa maskini, wawafanyie ihsani. Waqulu linnasi husna, na mseme maneno mazuri mkisema na watu. Lugha chafu zote hazitakiwi, zinazaa madhara, chuki, mifundo, hasadi, vipapai na mambo mengine hayatakiwi. Waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri mkiongea na watu. Yani qulu qawlan hasanan, semeni maneno mazuri. Bikhafdhi aljanahi, kwa kuinika mbawa zenu za huruma na udhalilifu. Mkiongea na watu muwaonyeshe ule uungwana, huruma, upole. Walini aljanibi, na muwe na ubavu laini. Yani ukiwa na jirani au mtu ambaye mnasuhubiana kwenye miamala, unatakiwa ukae naye vizuri kwa upole, kwa ulaini, kiurafiki. Maal kalami tayyibi, pamoja na ukiongea naye uongee maneno mazuri. Yani hata ombaomba unaambiwa usimsukumie maneno ya kejeli. Wewe unafikiri mimi Bakhresa? Hebu toka hapo bwana, weza sina pesa mimi. Mwambia kama huna cha kumpa basi angalau umrejeshee maneno mazuri. Yule ombaomba yule kaja kukuomba, unacho hutaki kumpa au huna cha kumpa, basi unaambiwa angalau umjibu kiungwana, maneno yawe mazuri, sio matusi. Unakosea, unakosea kwa muumba wako. Mjibu maneno mazuri tu aondoke. Wa aqimu salata wa atu zakata. Halafu baada ya hayo mnatakiwa mujenge vizuri jengo la swala zenu, mziswali ipasavyo. Na kwenye masala ya uchumi mnatakiwa mujipange vizuri, muchume, muhangaike sana kiuchumi, mmiliki mali ya halali, lakini ikifikia kiwango na muda muwafaka mutoe zaka. Mzunguko wa kipato baina ya watu ndio unaowepesisha maisha. Hawa masikini wasio na maisha mnaweza mkazingatia hali zao, mkawawezesha na wao kumudu maisha yao ya kila siku kwa kupitia zaka. Yani sallu wazaku kama faradha Allahu alaikum, salini swala zenu na mtoe zaka za mali zenu kama Allah alivyokufaradhishieni. Min adai arrukunaini alazimaini, mmefaradhishiwa kutekeleza hizi nguzo mbili kubwa tukufu, nguzo ya swala na nguzo ya zaka. As-sala wa zaka. Tekelezeni nguzo mbili hizi kubwa tukufu, nguzo ya swala na nguzo ya zaka. Liannahuma a'zamu al-ibadati albadaniya walmaliya, kwa sababu nguzo mbili hizi ndizo nguzo kubwa kabisa. Moja ni nguzo ya kiwiliwili, unafanya ibada ya mwili, na moja ni nguzo ya ibada ya mali. Hii moja ni Inatekelezwa na mwili. Ukasimama kusali, unatuma akili, ubongo, moyo na kila kitu, vinanyenyekea kwa muumba wao. Hii moja ni nguzo ya utekelezaji wake, ni nguzo ya kutekeleza kwenye mali. Unatakiwa uhangaike kuchuma, fanya kazi, biashara na mambo mengine, lakini kwenye pato lako unaloweka akiba linakuwa kila siku, likifikia vigezo fulani unatakiwa uwajibike kufanya amali ya zaka. Haya ndiyo waliochukuliwa ahadi nayo kwenye kitabu chao, lakini Allah anasema huku mwisho, thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha baada ya maagizo haya yenye msisitizo mlikataa kuyatekeleza. Tawallaitum, mliyapa nyongo, hamkutekeleza chochote. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache tu miongoni mwenu ndo walikuwa hawa wametekeleza. Hamkutekeleza yote haya. Wa antum mu'ridun, hali ya kuwa mliyapuuza kwa makusudi, mliyaweka nyuma ya migongo yenu. Thumma rafadtum wa aslafukumul mithaqa rafdan batan, pamoja na maagizo haya na uzito wake, kesha nyinyi wa sasa mnakataa kama walivyokataa hao wenzenu waliotangulia huko nyuma. Mmekataa kabisa kabisa, kata kata, hamkutaka kutekeleza maagizo haya ya kitabu ambayo ndo ibada haya. Mmekataa moja kwa moja kutekeleza. Wa aradtum anil amali bimujibihi, mulipuuza kuyafanyia kazi kwa mujibu wa maagizo kama yalivyoletwa, mlikataa kuyatia katika utekelezaji. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Thabatu alaihi, ndio waliothibiti kuyatekeleza maagizo haya, wachache mno, wengi wakakataa. Kwa hiyo kutokana na muda, inshallah tuiweke hii moja kwa leo, inatosha. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata, nayo ina mambo mengi ya kujifunza. Hii aya inayofuata ya 84. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbusha tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israil. Tuliwaagiza kwenye kitabu chao, la taabuduna illa Allah, hampaswi kumwabudu yoyote ila Allah. Kwa hiyo msimwabudu yoyote ila Allah. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wenu wawili hampaswi kuabudu, lakini muwafanyie ihsani. Na ihsani hii baada ya wazazi wawili, wadhil qurba wal yatama wal masakin, muwafanyie ihsani pia ndugu wa karibu, mayatima na watu masikini. Waqulu linnasi husna, na mkiongea muongee lugha nzuri. Waislamu wanatakiwa wawe na lugha nzuri mahala popote pale, kwa mtu yoyote yule. Hata akaja safihi, usimjibu usafihi, mjibu kwa mujibu wa mazingira yako na kwa mujibu wa akili yako, uone ile jawabu italeta tija kwake na kwa wengine. Waqulu linasi husna, semeni maneno mazuri na watu. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Thumma tawallaitum, kisha maagizo yote haya yenye uzito mukayakataa, mkayapuuza. Ila qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu ndio waliotekeleza. Wa antum mu'ridun, na mliyakataa si kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, mulidharau kwa makusudi. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.